Naam, ninayo imani mpenzi mfuatiliaji wa channel ya The JoFa Media, wewe ni mzima wa afya kona zote ambazo unaendelea kutufuatilia, kutizama na kutusikia kupitia ukurasa wetu wa YouTube, na ukaribisha kufata jira ya matangazo yetu muda na wakati kama na huu, na miongoni mwa habari tutakudokezea leo. Tuanzishe habari zetu na habari toka tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa DRC ni kwamba wanajeshi 12 wa makundi ya waasi wa Twigwaneho wamesafirishwa hivi punde hadi mjini Bukavu, makao makuu ya Kivu Kusini. Hawa ni wale waliokwenda kwenye makao makuu ya kikosi cha 12 cha mjibu wa haraka kilichopo Minembwe, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi katika eneo hilo, Luteni Jeremy, ambaye amesitisha habari hii na akibainisha kuwa vipengele hivi 12 vilivyojisalimisha na silaha tano aina AK47 na raundi 143 ikiwemo kifaa kimoja cha Motorola. Uhamasishaji huyo ni miongoni mwa mafasi ya makundi yenye silaha iliyoanzishwa Jenerali Ionza Andre Uketi, kamanda wa brigadia hiyo. Vipengele 12 wa Twigwaneho vilisalimisha kwa makao makuu ya brigadi ya 12 ya haraka yenye makao yake huko Minembwe. Kati yao ni watoto saba, nao ni Ngezi Antoine mwenye miaka 16, Moroni Aimable miaka 16, Ndabashe Moizi miaka 15, Mugisha Rutinda miaka 17, Minyoruku Alexi miaka 17, Runguru Fredi miaka 17, Karegezi Olivier umri wa miaka 17, Bwana Rutange Gatwari miaka 30, Bwana Mseveni Pasifiki miaka 27, Bwana Mwereneza Erike miaka 23, Bwana Ndamie Benjamin miaka 22, hatimaye na Bwana Sava Muganza mwenye umri wa miaka 20, alisema kiongozi wa operesheni ya Sokola ya pili. Chanzo chetu kimearifu na kuongeza kwamba wahusika hao watoto wadogo wametangaza kuondoka kunako kundi ya Twigwaneho, wito ambao ulitolewa na FARDC kutokana na hali mbaya wanaoendelea huko milima ya juu. Sheria zisizo na haki, malengo ya kuchochea vita na unyanyasaji unaofanywa na wababe wa vita na watu walioshikilia silaha kinyume na sheria, wao ni miongoni mwa sababu kuu za uamuzi wao kujisalimisha, aliongeza kiongozi huyo. Aidha, kamanda wa brigadi ya 12 alichukua fursa hii kuwafahamisha wafuasi hasa waliochanganyikiwa kujisalimisha ili kuweka silaha zao chini kuungana na mpango wa PDDRCS ambao unawataka kila wenye kushikilia silaha kuweka silaha zao chini kama anavyoalika Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Ni vizuri tu wakumbushe kwamba wapiganaji hao 12 wamesafirishwa mpaka mjini Bukavu na watoto wadogo ikiwemo pamoja na walinzi wawili wa mtoro Kanali Semenata Charles waliwekwa chini ya ulinzi wote kwa MONUSCO na watoto wakifanyiwa mpango wa kurudishwa shuleni. Tukisalia tu DRC ni kwamba zaidi ya manaibu 70 wa mkoa ambao hawajalipwa mishahara yao wamelala katika ofisi ya waziri mkuu. Kanda ya manaibu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walilala Jumatano ya tarehe 27 hadi Alhamisi Septemba 28 mbele ya ofisi ya waziri mkuu wakidai malimbikizo ya mishahara yao zaidi ya miezi mitatu. Kuna 70 ambao hawakupata nafasi ya kufika kunako ofisi ya mkuu wa waziri hiyo 27 Septemba, wakati wakisusia kuingia tena bungeni Septemba 30. Wawakilishi hao walikashifu nia mbaya iliyomo ndani ya waziri wa fedha. Tulikuja kumuona waziri mkuu, lakini kwa bahati mbaya tulipofika pale protocol ilikataa kuturuhusu kuingia. Hii ndiyo sababu. Ikiwa miezi zaidi ya mitatu haijalipwa, hakutokuwa na kikao cha bunge. Barua yetu haijapokelewa na waziri mkuu. Tunaamua kulala hapa ofisini kwa waziri mkuu, alisema Sokrat Kangulumba, moja ya wabunge. Ni vyema tuwakumbushe kwamba katika mkutano wa 72 wa baraza ya mawaziri, mkuu wa nchi alimuagiza kiongozi namba moja anayehusika na fedha kulipa madeni yote hayo, jambo ambayo mpaka sasa haijatekelezwa. Kufikia hapo la ziada sina, licha kutakia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii na kujuza ya kwamba ulikuwa nami Banza Allen Taxis, The JoFa Media.